Hassan Mwakinyo ameweza kutishia kuhamishia ngumi Kenya, na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare ujumbe huu hapa. Anasema, naiomba Wizara ya Michezo kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kusimamia swala la matokeo yangu ya pambano la juzi kuwekwa kwenye box rec. Limenilazimu kuandika hapa sababu ya ushirikiano mdogo ninaopata kutoka kwa watumishi wenu mliowateua na kuwaajiri. Inanisikitisha kuona wananionyesha jealous, sio mabondia, ni katika watu ambao sio mabondia na wengine ni viongozi wa ngumi ambao kwa namna kubwa walishiriki kuharibu pambano langu la kwanza juzi. Naomba wizara ifanye maamuzi yake, na kama halitawezekana, na kama haliwezekani pia hamna neno basi, lakini msinitoe kwenye uzalendo kwa kuchukua leseni yangu, kwa kuchukua leseni ya ngumi Kenya. Binafsi siko tayari kupoteza jitihada zangu kwa namna yoyote ile, na kwa title yangu bado mimi ni muhimu kwenye boxing ya Afrika. Tusichukuliane poa. Mwana FA Damas Ndumbaro akaweza pia kuwa tag pale. Huyo ni Hassan Mwakinyo baada ya pambano lake la kwanza kuharibiwa. Sasa anasema kuna baadhi ya watu ambao wameteuliwa kuwa viongozi katika upande wa box, lakini wanaonekana kuleta jilas, na hao sio mabondia, ni viongozi tu, lakini wanaweza kuleta jilas, na hivyo ni hao hao wamehusika katika kuharibu moja kati ya pambano lake ambalo lilikuwa ni la kwanza kabla la pili ambalo aliweza kushinda. Sasa maoni yako ni yapi? Hebu tuambie hapo. Na ni kwamba tu bondia Hassan Mwakinyo JR ameomba msaada wa Wizara ya Michezo kusimamia suala la matokeo ya pambano lake hivi karibuni na Mghana Patrick Allotey kuwekwa kwenye box rec. Mwakinyo amedai kutopata ushirikiano kutoka kwa baadhi ya watumishi wa wizara ambayo wameajiriwa kusimamia masuala ya mchezo, huku akisikitishwa pia na tabia za baadhi ya watendaji hao ambao kwa mujibu wake wanamuonesha sana wivu. Haya, sawa. Maoni yako ni yapi hapo? Hebu tuambie.